Ni huzuni kubwa sana ile kitendo ambayo tumeona katika video ambayo inatembea kwa mitandao, video ambayo ina trend kwa mitandao, kitendo ambacho polisi wameweza kutekeleza kule sehemu za Nandi. Polisi walivamia vijana very peaceful, wakicheza pool. Wakicheza pool. Pool is a game of leisure. And pool is a legalized game. It is not illegal. It is a legalized game. It is a game of leisure. So vijana badala ya kujihusisha na uhalifu wanajikeep busy by playing pool. Wakavamiwa na polisi, tunaona katika hiyo clip. Vijana wamevamiwa na polisi, polisi ambao wanazidi kama 10 na wanapigwa pigwa na polisi. And that is the police brutality that has been happening in Kenya. Hiyo ndio police brutality ambayo inaendelea hapa Kenya. Because Kenyan police, ile curricula wanakuwa trained nayo, it is a colonial curricula. A colonial curricula ambayo inawapa mindset kwamba a citizen is an enemy. Yaani polisi akikuangalia na kuona kama adui kwa sababu ya curriculum, the kind of training they go through. So hii kitendo ambayo imefanyika kule Nandi County ni kitendo ya kiunyama, kitendo ya ujinga, very primitive action by the police. Very primitive action that the police can just invade peaceful people. Armed police in uniform wanashambulia watu ambao hawana hatia, watu ambao wanacheza pool. Vijana wanacheza pool very peaceful, hawajachokoza mtu, hawajaiba kitu ya mtu, wanacheza tu pool. Then police attack them with violence, beating them. Eh? Na ndio kwa sababu polisi hapa Kenya, our policemen are brutal and they are enemies of the people. Ndio kwa sababu mimi nasemanga ukiwa unatembea usiku ukutane na polisi pande hii na robbers pande hii, kimbia uanguke kwa mikono ya robbers. Robbers watakuibia na wakuache uende kwa nyumba. With the police you don't know whether they will kill you, you don't know whether they will take you in a police station upige kichwa kwa ukuta kama vile ilifanyikia Albert Ojwang. Albert Ojwang alienda kutolewa kule kwao, akaletwa mpaka Central Police Station, akauawa kiunyama. Na vijana wengine wengi wameuawa na polisi Kenya hii. Vijana wengi wameuawa na polisi. Kila siku tunasikia mtu amekufa katika police station. Kila siku tunasikia mtu amekufa katika mikono ya polisi. Na police are taking it as normal. Police have normalized police brutality. They have normalized it. They have normalized police brutality. Police are mistreating citizens. Police are handling citizens with violence. Kama wale vijana walikuwa na makosa, au polisi wale vijana wa Nandi, wale walikuwa wanacheza pool, kama kulikuwa na makosa pale, sheria inasema washikwe, wapelekwe police station, wapelekwe kotini. That is the law. Hiyo ndio sheria, sio kupiga piga watu. Polisi hawana mamlaka yoyote. Hakuna sheria inaruhusu polisi akuguza akupiga. There is no such law in this country. Hakuna sheria inaruhusu polisi kupiga mtu yoyote. Hakuna sheria. Sheria inasema police must arrest you and arraign you in court. Hakuna sheria inaruhusu polisi kuguza mtu kumpiga. It is criminal. It is very criminal. Polisi, mwananchi haifai polisi yoyote akuguze anakupiga. Hakuna sheria kama hiyo. Kama uko na makosa, sheria inasema polisi akuchukue, akupeleke police station, akufungulie mashtaka, akupeleke kotini. Hakuna sheria inaruhusu polisi kupiga raia, kupiga mwananchi. Hakuna hata kidogo. It is criminal. Kwa hivyo sisi tunataka hii serikali na tunataka Inspector General wa polisi Douglas Kanja, wale polisi tuliona wakipiga vijana huko Nandi, wamevamia pool, vijana wakicheza pool, wakaanza kuwapiga piga. Tunataka kuambia Douglas Kanja, we want to see all those policemen fired, not transferred, not transferred. Those policemen should not be transferred. All of them should be fired immediately.
Those ones are criminals in uniform. Hao ni majambazi katika uniform ya polisi. They should not be serving the police service. The police service must be a service. It must not be a criminal enterprise. Tunataka Douglas Kanja achukua hatua mara moja. Those policemen by now they should be fired. They should be fired immediately. Thank you.